Na mtazamaji wa M04 TV, karibu tena kwenye makala ya On Goal Show. Hapa hivi niko katika uwanja wa Goan Institute katika maeneo ya Pangani. Nimeungana na Coach Kabethi Ken ama ukipenda kwa jina la mtaani Coach KK, ambaye anazidi kuwapigisha wanadada zoezi na kuweza kuhakikisha kwamba mchezo wa wanadada unazidi kupata umaarufu na kutoa katika enzi ambazo ulikuwa hadi katika enzi ya kisasa ambao FIFA inazidi kuithamini. Nitakuwa naungana naye, yuko hapa hivi tuweze kuzungumza story moja mbili tatu, aweze kutueleza safari yake, na pia bila ya kusahau kwamba Bob Munro ambaye ni mlezi wa vipaji katika maeneo ya Mathare anazidi kupokea siku zake za mwisho kabla hajaweza labda kuweza wanasema kuchomwa vile, ila tutazidi kuzungumza naye. Karibu. Coach, hujambo?
Sijambo.
Ehe. Wengi sana katika mtaa huu wanakufahamu, wanajua stori yako. Kila wakati asubuhi uko hapa hivi, unaweza zungumzia vipi labda safari yako ya kuwa hapa katika uwanja wa Goan na haswa na wanadada?
Safari yangu hasa kama kocha ilianzia kitambo kidogo, the legendary MYSA ambayo ilianzishwa na mwenda zake Bob Munro, na nashukuru yenye Munro alitufanyia. MYSA imekuwa hapo, nilianza kama mchezaji, system yote ya MYSA, Mathare Youth nini, na sasa tukaingia kwenye kiunga coaching na dawa sisi, so nikaanza coaching a lot of coaching courses pale MYSA na nikaanza kucoach pale Baba Dogo. MYSA iko na zile zones za MYSA 16 zones. Baba Dogo iko ndani ya group ya Ruaraka, Ruaraka zone ndani ya Huruma group. So tukaanza hapo, tukaanza coaching pole pole, na sasa niko hapa True Talents of Africa na wanadada hapa kwenye Goan Institute. Kweli.
Kwa sababu vile umeweza kusema kwamba umeweza kugusia moja mbili kuhusiana na Bob Munro, sijui unaweza sema kwamba labda pengo la Bob Munro litakosekana sana katika idara ya MYSA, kwa sababu tunajua kwamba Mathare Youth Soccer Association imekuwa academy imekuwa ikiongoza na kulea vipaji vingi sana. Wengi watamkosa vipi labda katika uendelezo wa mpira katika eneo la Mathare?
Kwa kweli tuta miss sana Bob Munro. Kwa sisi wenye tulipitia MYSA, yani baba yetu. Sana sana baba yetu, isipokuwa kwenye mpira peke yake, hata kwenye maisha, kwa sababu MYSA kando na mpira tuliweza kufunzwa mambo na environment, tuliweza kufunzwa mambo na social justice, tuliweza kufunzwa mambo na amani mtaani, mambo hadi za afya nini. So ukiangalia MYSA ni environment na ni setup moja mzuri sana yenye the visionary Bob Munro alikuwa na. Tutamiss sana na ingekuwa poa sana hii nchi tungekuwa na labda Bob Munro wengine kama 47 labda kila county. Kwa sababu sasa ukiangalia Vini, tembea hii Kenya yote, hakuna mahali utakosa kwa uga wa mpira, hakuna mahali utakosa mtu yote amepitia MYSA. Utapata tu kuna watu wamepitia MYSA. Ukiangalia majina kubwa wa mpira hii Kenya, hata sasa kwa viongozi, kuna wakurugenzi kwenye benki kadhaa hapa Kenya ni watu matunda ya MYSA, hasa Bob Munro kweli.
Tukiachana na hayo labda ya Bob Munro, kwa upande mwingine naona kwamba wewe ukiwa kama mwanafunzi wa Bob Munro umeweza kukiri na ninaona kwamba unaendeleza mchezo ambao Bob Munro ameuenzi katika enzi za maisha yake yote akiwa katika hapa maeneo ya Mathare na kuweza kuja kukuza vijana. Ni vipi maendeleo ama labda misingi ipi ambayo umeweza kupata kutoka kwa mikono ya uongozi wa Bob Munro ambao unaendeleza katika taaluma yako ya coach?
Kitu moja Bob alikuwa anatu insistia sana ilikuwa kutumia mpira kama platform ama kama avenue ya kuweza kusaidia wachezaji na knowledge zingine, sana sana maybe vitu kama social skills, life skills, environment, wajua, na pia masomo ya academics ya shule pia. So ni the same thing mi nimekuwa nikifanya sasa. Ukiona nyuma yetu tuko na under 21 wa True Talents of Africa, au wamemaliza shule ya upili, wengi sasa wanaelekea chuo kikuu, na tunawasisitizia kwa masomo. Kama umeona mazoezi ya mwisho tumefanya, ni kuwafunza a lot about teamwork, kuwafunza a lot about ku come up na strategy. So hizi ni vitu sana sana hizi life skills na social skills sana sana mimi nilizipata pale MYSA, na hiyo vision yenye Bob alikuwa nayo, hiyo maono alikuwa nayo, na nimekuwa nikiendeleza Coaching zangu zote, na kama sana sana najua umekuja mazoezi zangu, umeniona sana zoezi zangu. Hakuna zoezi yangu yote ishaikosa lesson ya life skill ama social skill hapo ndani. Yes.
Labda tukiachana na hayo ya Bob Mundoro, sasa tuje kwa wewe kama Coach Kabethi Ken ama Coach KK. Labda umeweza kuhitimu kiwango kipi cha ukufunzi vile?
Kwa sasa niko CAF C, naelekea kufanya CAF B. Alafu kando na hayo leadership courses zile za MYSA nimefanya. Kuna ingine inafanywa pale Western Bungoma, Mashariki Sports Leadership chini ya kina Paul Makomi na kina Walter Machio. Also ni another good course nimefanya ka coaching kwa sababu inajiita Ubabalo. So Ubabalo ni pia njia ya kutumia mpira kuweza kusaidia vijana wetu ambaye hawana wazazi, either baba ama mama. So sisi kama coach tunajitwika hiyo jukumu ya kuwa mzazi wakati tuna wa coach kwenye mchezo huu.
Labda ukiwa umeweza kuhitimu class C, sasa hivi unasema kwamba unaelekea class B, unaweza sema kwamba coach ambaye ameweza kuhitimu class C ana uwezo wa kusimamia timu ipi, labda timu yoyote humu nchini ama labda level ipi, ukiweza kupania kufanya class B?
Naiangalia na angle mbili. Ya kwanza kuna ile kujituma ya coach. Coach anaweza kukanyangadi hapo Premier League, lakini tena kuna sheria za CAF ambazo zinasema kocha lazima akuwe na CAF. Nadhani sasa ilitoka B kaenda A, so lazima ukanyange hapo, lakini ukiwa na CAF C pia ni njia poa, ni mali. Hata ukiwa na CAF D lazima hii ni ngazi unaanzia mahali ukienda. So mimi naye nimebarikiwa, nimepata makocha kama Kimanzi wale wanaweza kunimenta, Ukumbi, Coach Kanu pale Sharks, Coach Ochola. So ni wale macoach nimeweka close, wanaweza at least kunipa advice na mentorship hapa na pale. Kweli.
Tuachane na hayo sasa, tuje katika kibarua cha siku. Kibarua cha siku tukiangalia nyuma, tunaweza kama sijui kama mwelekezi wangu anaweza onyesha vizuri, tunaona kwamba unapambana na soka la wanadada. Mbona ukaachana au sio? Mbona unaweka a lot of focus to girls football more than boys football?
Siwezi sema nimeka lot of focus to it, ni vile sasa na coach under 21 girls wa True Talents of Africa, na kando na hawa nimeweza kucoach pia national team ya deaf ya wanawake, na mi naifind ikiwa environment moja mzuri sana kukua, kwa sababu vile mi najijua kama coach niko na good social skills, naweza interact na kuna ile environment na wacreatia. Na pia ukiangalia kama hawa tulianza last year, tulianza county tukacheza season mzima na tulipoteza mechi moja peke yake, na sasa tumekuwa promoted kwenye regional league. Alafu ukipata vile tuna coach ingawa ni wanawake, hatuwapei ile ati nyinyi ni wanawake sasa tizi itakuwa chini. Tunawatuma vile inafaa, kwa sababu tangu tuanze kwa sasa tumebarikiwa, wasichana wetu wawili wamepata scholarship different two universities in the States. Wote walienda last year, moja alienda mwaka ikianza na mwingine ameenda mwaka ikiisha. Na hapa pia kuna wengine wawili wanafaa kuenda mwaka, wawili watatu, watatu, pole, watatu. Na sasa unaona pia inanipa furaha kama coach, kwa sababu ukicoach na unaona matunda yako mtu anaenda, inanifurahisha zaidi zaidi. So mi na believe kuna opportunity kubwa sana kwa mpira ya wanawake, na mimi kama coach ndazidi kuipa asilimia 100 kwa 100, alafu yote hiyo ingine tunaachia Maulana.
True Talent of Africa unaweza sema kwamba ni akademia ama imeanza ama ilikuwepo miaka ya zamani, na baadhi ya matunda ambayo labda mmeweza kuyapata ni yapi katika safari hii ya kuwa katika uwanja huu wa Goan Institute?
True Talents of Africa ni akademia moja nzuri sana chini ya uongozi wa mkurugenzi wetu Kimathi Kaumbutho. Kazi ambayo inafanyika hapa ni kazi mzuri sana. Ni tukianza tulianza na setup ya kufanya kwa mashule, lakini sasa ikakuwa ndio watoto tunawacoach kwenye shule za upili, wakimaliza wanaendelekea wapi? So tukaona kuna hiyo haja ya kuendelezea na kuwafunza mpira, na tukaamua kuanzisha under 21. Wakati tulianzisha imekuwa na matunda mazuri sana. Ukiangalia kwenye tovuti yetu utaona mambo mengi ambayo True Talents imefanya. Mungu ametuwezesha, kuna vijana kadhaa wameweza kupata nafasi Amerika, Poland, Uhispania na Romania, na sasa pia Afrika Kusini mwaka uliopita. So ni akademia moja mimi nashukuru. Mimi mupenda kusema, mupenda kuambia wenzangu, mi kuwa hapa ni Maulana, ni Ni Mungu tu aliamua niwe hapa.
Labda tu pia unaweza zungumzia vipi labda safari ya kukua kwamba una ile nafasi ya kuweza kuongoza wanadada ama labda watoto wa kike, kwa sababu unajua kwamba haitakuwa rahisi jinsi ambavyo wanaume wanaweza kuongozwa. Safari imekuwaje, labda changamoto za kila siku katika uwanja huu, vitu ambavyo umekumbana navyo katika safari hii ya kuwa hapa katika uwanja wa Goan Institute?
Kwanza Vini ni mzazi, eh? Kama vile tu ungependa kulea mtoto wako ndivyo pia unachukua wachezaji wako. So imekuwa mzuri. Of course kuna challenge moja mbili, lakini kama tu vile familia iko, kukiwa na challenge unaitatua na angle ya kiuzazi. Sio ni kitu ambayo nimekuwa nikifanya sana. Cha muhimu ni kuhakikisha hawa wachezaji waelewe ya kuwa nina mind wako nawafikiria, ninawatakia mema, kwa sababu mchezaji yote akiwa na hiyo imani, kocha ananitakia mema, kocha ananisukuma hivi ndio niweze kufikia dreams na goals zangu, hiyo ingine yote inakuwa rahisi kutatua.
Tukisonga tu labda mbio mbio kwa uongozi wa mpira humu nchini FKF, kwa sababu tunajua kwamba siku za awali hazijakuwa siku nzuri sana kwa wanadada na mpira wao, kwa sababu haukuwa unatambulika sana, hata mazoezi mengi sana yalikuwa yanafanyika kwa wanaume ama vijana wavulana vile vile. So sasa hivi chini ya uongozi ambao umeingia wa Hussein Mohamed, labda unaweza ukazungumzia vipi labda mwelekeo wao wanaoelekea wanaochukua kwa mpira wa wanadada?
Kwanza napa hongera tena the new FKF office ya chini ya Hussein, chini ya uongozi Hussein. Tunatarajia mambo mengi sana watafanya, lakini mimi kama kocha, kama ataweza kutazama hii video, ningependa yeye, najua chairman wa kamiti ya youth ni Mariga, ningependa kuona league system, youth league zimechezwa kutoka chini. Ikuwe ni regional wise, ikuwe ni national wide, mpaka kitongoji ya huko. Hata ukienda Kwale, ukienda Moyale, ningependa, ingawa itakuwa na changamoto mingi sana sana ikikuja kwenye pesa na nini na nini, lakini ningependa kuona, kwa sababu hivyo ndo talanta inajengwa Vini. Tukianzia hapa chini, ukiona wanadada ngoma wanapiga ngoma mzuri sana. Najiuliza labda si wote wataweza kupata hiyo opportunity ya kwenda Amerika, kwenda Hispania, au wengine wataweza kujoin labda timu za KWPL na nani, lakini ukiangalia kama sasa tukicoach tunaanzia chini. Kuna wale unakuja unapata unaanza kucoach basics, mtu ako umri 18, I mean 18, 19, unaanza kumcoach basics. Lakini kama kungekuwa na hizi youth leagues, youth tournaments kutoka huko under 11, under 13, sasa inafaa kuwa ni ngazi ngazi. Ukiangalia mchezaji kama dadake Reece James, ukiona Ukiona safari yake vile imekuwa, safari yake imekuwa, yeye alisaidika kupata babake ndio alikuwa kocha wake, lakini ukiangalia safari yake na ukiona ngoma anacheza itakuonyesha huyu si mtu ameanza mpira akiwa mkubwa, huyu ni mtu ameanza mpira akiwa mdogo.
Lauren James.
So najaribu kuangalia, hebu imagine hii Kenya wanawake wanapata, hata ukiangalia national team, timu zetu za wanadada zimeperform vyema kabisa na hawaanzi wakiwa chini. Je, sasa Vini wakianza wakiwa chini inamaanishaje? Inamaanisha success ambayo tunapata itakuwa juu zaidi. So Mariga, Hussein, manze, tuanzeni ngoma hapa down, itasaidia boli yetu, both madem na machali, itasaidia boli yetu.
Labda kukiweza, sijui kama unaweza nipatia tofauti iliyopo kati ya rejimu ya Nick Mwendwa na rejimu ambayo imeingia afisini, ukiweza kulinganisha kuongelea mchezo wa wanawake, kwa sababu unakumbuka kwamba timu kama Trans Nzoia Falcons iliweza kujiondoa katika ligi ya wanadada msimu ambao uliisha kwa sababu ya kukosa ule ufadhili. Unaweza zungumzia vipi labda mikakati ambao uongozi wa Hussein Mohamed inaweza kuwa inaweka mezani kulinganisha na jinsi ambavyo mikakati ya Nick Mwendwa kwa takriban miaka 8 ya uongozi ilivyokuwa?
Kwanza Vini, ningependa kucall a spade a spade. Nick ingawa alikuwa na upungufu wake, pande ya wanawake alijaribu. Ukiangalia na dada under 17, ukiona tu ligi pia ya wanadada at least imechezeka, si kama hiyo ingine kitambo. Ukiangalia pia kitambo hakukuwa na hela, hata mkishinda at least ni ingawa ilikuwa kidogo 300,000, lakini ilikuwa kitu kuliko kukosa. Ukiangalia hiyo pande ya league system, hapo kulikuwa na upungufu. Sasa ukikuja kwa kitu inaitwa club licensing. Nafikiria federation inafaa itilie maanani sana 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 club licensing. Sidhani mtu anafaa kuwa na business yote kukuwa na team kama una uwezo wa kurun team, kwa sababu hizi ni maisha za watu unacheza nazo, maisha 30 plus unacheza nazo. So kama una uwezo wa kukuwa na team, Usikuwe nayo. Club licensing inaonyesha hizo mikakati mtu ama organization ama entity yote inafaa kufuata ndio timu iweze kukua. So badala ya vini, hata sasa ukisema unataka kuanzisha timu, club licensing inasema lazima uonyeshe vile hao wachezaji kitu yenye umeandikiana nao chini, kama ni contract ama nini, example hela yao itatoka wapi. Sasa ukiona timu zinafunga virago kwa nini? Kwa sababu wamekubalishwa kuoperate bila club licensing. Afadhali hata tubaki na timu sita kwa ligi, but hizi timu sita tunajua welfare za wachezaji zitaangaliwa. Hizi timu sita tunajua timu hazipambani kwa sababu timu zikiwa hata 12, transport ni cost, sijui nini nini. So hiyo kwanza naangalia kwa wenye vilabu, so kukuwa na hiyo pia, usikuwa na klabu kama hujajipanga. Ya pili kwa federation hapo club licensing lazima watilie maanani, alafu pia waongeze kituta ya ushindi.
Pesa.
Pesa, pesa, wajua tu pesa, eh? Ukiongeza pesa ambayo watu wanashindania, apart from hata hiyo kushindania peke yake, kuna ile kitu tunaita merit payment. Unapata kitu mwishowe kulingana na vile umeperform kwenye jedwali mwisho wa season, unapata. Lakini pia itafanyikaje? Again inarudi kwa wenye vilabu. Unafanyaje timu yako inakuwa marketable? Timu ikiwa marketable, ligi itakuwa marketable na ina go back kwa nani? Kwa mafans. Wapata. So mimi nikiwa na team, ni action, niko na mafans wangu 5,000 wanakuja game. Wewe ukiwa na team tunapata na uko na 5,000, mimi niko na 5,000, tuko na watu wangapi? 10,000. Kuna pale sponsor ama mdhamini kama oh, watu 10, yaani angalia hiyo namba, atataka kuleta product yake hapa, akileta product analeta ganji. So ni kitu lazima tushikanie mkono sisi wote, hatuwezi point mahali pamoja tuseme makosa ni ya huyu ama ni sisi wote tuweke mikono yetu ndani.
Safi sana coach. Labda tukimalizia tu unaweza zungumzia tofauti ipi iliyopo kati ya ligi ya wanadada Tanzania na ligi ya wanadada humu Kenya, kwa sababu unapata kwamba timu kama za Simba Queens ama Yanga Queens wanachukua baadhi ya top talents. Zungumzia Gentrix Shikangula ambaye alitoka katika klabu moja ya wanadada ya Vihiga kule kuweza kuelekea kule kuweza kucheza mpira wake. Unaweza zungumzia kwamba tofauti iliyoko ni gani kati ya mpira wa wanadada humu nchini na mpira wa wanadada kule Tanzania, kwamba mwingine nini kipi ambacho mwingine anafanya na mwingine hafanyi vizuri?
Seriousness, na seriousness yetu italetwa na club licensing, kwa sababu ukiona mpira ya wanadada sana hasa Afrika zimekuja kuchipuka kupitia club licensing, kwa sababu club licensing inasisitiza timu yote ya wanaume lazima ikuwe ni timu ya wanadada. Tena kuna hizo guidelines za fedha na nini na nini, so tukitilia seriousness hapo hapo vini, hata tuanze leo na kuhakikishia kabla mwaka ishe mpira ya wanadada Kenya itainuka, kwa sababu tukiwa serious mafans watakuja, mafans wakikuja pesa itakam, pesa ikikam quality itaongezeka, na quality ikiongezeka hatutakuwa na need ya kupeleka wachezaji TZ. Unakumbuka miaka zimepita tu hivi juzi juzi, wachezaji walikuwa toka Tanzania wanakuja huku. Ni nini walifanya maana? Waliamua kuwa serious na ngoma yao. Wapata sisi bado tuna joke. Sisi unapata tunaenda game ya ligi, tunaenda hadi kwa stadi hazina hata viti. Sasa mimi ni shabiki wa team, nataka kwenda kwa kiwanja haina hata viti, nisimame masaa 2, haiwezi, unajua. So lazima tukue serious. Wakurugenzi wa timu wa vilabu zetu lazima wakuwe serious pia na kazi wanafanya. Pia tuache kurun, mimi hupenda kusema tuache kurun clubs ni kama mradi, unapata, lakini tuiangalie kama biashara. Tukiangalia kama biashara vitu zitasonga. Na ukiangalia kama biashara pia watu wanapewa kufanya hiyo kazi ni watu wamehitimu. Watu tusipeane job kibeshte, pia ni watu pia wamehitimu kufanya hiyo kazi.
Labda swali la mwisho kulingana na huu mwendo wa wanadada, naweza sema kwamba labda usia wako ama labda neno moja wakati ambapo unaona kwamba FIFA inajaribu sana kuwekeza katika mpira wa wanadada. Juzi kama si mwaka jana tumeweza kuona timu ya wanadada humu nchini Kenya ikiweza kushiriki katika mashindano ya Under 17 World Cup katika taifa la Dominican Republic. Unaweza zungumzia vipi labda nguvu ambao FIFA imeamua kuweka katika mchezo wa wanadada ikalinganishwa na siku za awali? Inapeana labda hope ama vipi?
Ni kweli FIFA wamefanya job kubwa sana na inakuja kutupa imani sisi watu wenye tuko kwenye mchezo huu ama spoti hii ya mpira. Na mi hupenda kusema as much as FIFA wanafanya vini, tusitegemee FIFA peke yake. Mi napa pongezi sana na hongera kubwa vile umetaja under 17 ya wanadada. Kitu yenye watu wajui ni under 17 wanadada FIFA ndio wameweka hizo competition, zimekuwa miaka hata zimepita, lakini ukiangalia nchi kama haijajipanga, Kenya tulibahatika na sitachoka kusema tulibahatika na tukasaidika sana Kenya Academy of Sports kupitia by then mwenye alikuwa CS Ababu Namwamba kupitia Talanta Hela, mikakati ilikuwa inasonga, wakaweza kupiga camp, wakaweza kutrain, selection ikafanyika. Ukiona hiyo quality ilikuwa hapo, ilikuwa top notch. Ababu, CEO wa CAS, Doreen, talent development officers akina Mr. Theory, wote wamefanya kazi poa sana. Sasa si tuendeleze Vini, tukiendeleza tuifanye culture yetu. Unapata? Tumepata under 17, walitoka wapi under 17? Hilo tofauti tujiulize. Tunaweza wapataje mapema? Tutawapata mapema wapi? Under 15. Sasa hao under 15 tutawapataje tena? Under 13. Joto ukiona under 17 wetu ni wazuri hapa. World Cup waliperformaje? Unaona tena sasa tunaenda kupata watu wenyewe walianza kukunjwa wakiwa wadogo zaidi. So again hii pia ni challenge tena kwa CAS. Kwa hiyo kazi poa wanafanya, ningependa wazidi kutia, na najua wanafanya kwa sababu sasa najua kuna makamp zinaendelea. Sasa tungependa kuona pia camp ya under 13. Unapata watoto wa juu. Sasa sana kumekuwa na hiyo ya shule ya upili. Hii camp imepita Disemba, najua kulikuwa na camp ya under 11 ilikuwa poa sana. So ningependa kuona tukuwe na camp ya under 11 nchi mzima, tukuwe na camp ya under 13 nchi mzima, twende hivyo under 17, under 15, 17 hivyo mpaka under 19. By the time huyu mtoto anaanza hapo under 13, miaka 9 atakuwa miaka ngapi? 19 ikiwa sana, atakuwa ready ku command hapo juu, yeah.
Hatutamaliza labda haya mazungumzo kabla sijajua kipi ambacho nafikiria kuhusiana na waziri mpya Mwite Salim Mvurya ameweza kuingia chini ya siku 100. Waziri Murkomen ameweza kuondolewa kuingia katika idara ya ulinzi, ameweza kuingizwa Salim Mvurya ambaye awali alikuwa gavana wa kaunti ya Kwale. Unaweza zungumzia kwamba matarajio yako ni yepi, na wapo basi ataendeleza ule mchakato wa kuweza kuliandaa taifa kuweza kukua katika ubora wake, kuweza kuandaa mashindano ya CHAN ambayo aliweza kusongezwa tena katika kwa mara ya pili hadi mwezi wa 8?
Again kuna discussion mupenda kuhave ni wakati organization ama anything, any group inategemea mtu mmoja, it is doomed to fail. But kitu yote inategemea system ita work. So nina hope Ababu aliweka system poa na Talanta Hela. Nina hope Murkomen alikuja akaifuatilishia, na kama ni system poa, na hope Mvurya atakuja kuendeleshea. Kama si system poa, airekebishe, aache system zikiwa na policies na guidance. Atakuja baadaye ni kuendeleshea, kuna kitu inamguide. Unapata? Hiyo ikifanyika then niko na imani kubwa sana, lakini sikue CS akuje aanze kubadilisha vitu zake. Sasa toa Talanta Hela weka hii, mwingine akikuja toa hii weka hii, itakuwa tunajirudia, tunafanya ni tuko tu tuna mark time, tuko sana sana utapata hata tunarudi nyuma. Lakini tukiamua kuendeleshea, kwa nini nasema tuendeleshe? Na hizo ni systems na policies that put in place, kwa sababu tumekuwa na under 19 camp, tumekuwa na under 17 camp. So labda hii guideline inasema next time tukue pia na under 15. So Mvurya akuja endeleshe. Sasa yeye akuja, by the time anatoka labda tuko na camp ya under 13 mpaka under 19. Unapata? So ni kuendeleshea. Hiyo ndio mimi ningependa. Na itaendelesheaje? Kukiwa na very strong system in place yenye inagaidiwa na policies. Hivyo tu. Na nina imani kubwa sana, kazi itafanyika na ngoma itachezewa hii Kenya.
Naona mwelekezi wangu Silas Dalmas atakuwa ananielekeza kwamba muda wetu na katika, ila sitakosa, hatutakata kabla sijajua kwamba matarajio yako kuhusiana na labda uandaaji wa viwanja humu nchini utakuwa vipi, kwa sababu tunaufahamu kwamba CHAN imeweza kusongezwa tena hadi mwezi wa 8, na haya yote yanatokelezea labda na muonekano kwamba hatuko tayari kama mataifa matatu ya Afrika Mashariki kuweza kukua katika ubora wetu kuandaa mashindano, kando na kuachilia mbali kwamba hatukuwa tumepata timu zote 19 ambazo zinahitajika kuweza kucheza ama kushiriki katika mashindano haya. Unaweza zungumzia vipi labda utaarifu wa viwanja, ukiweza kuzungumzia uwanja wa Kasarani, uwanja wa Nyayo, uwanja nyuga mbalimbali humu nchini, kwamba tuko tayari ama labda kitatuponda sana kwa miezi mitatu minne ambayo inakuja?
Ya kwanza hatuko tayari. Ukiangalia Kenya tuko tayari kwa stadiums. Tanzania na Uganda huko tayari kwa The other amenities around the stadium, barabara sana sana. Sana sana Tanzania na Uganda ilikuwa shida ya barabara to the airport, to the field na vitu kama hizo, to and from the airport na nini na nini, vitu kama hizo. But then again, vile nimekuambia tu, systems na policies. Wapata sisi tumefika point tuna react. Wapata hata ukiangalia national team vile zinasetiwa, tuna react. Vini niko na advantage kidogo, najua vile Morocco wana work kidogo. Unapata Morocco kama head coach wa national team anaingia job 8 to 5, January to December, Kama kazi yote ile, unapata.
kama kazi yoyote ile.
So huyu akiingia job 8 ama 9 to 5, unapata sahii tuko Januari, labda next international window maybe itakuwa March example. Unapata kocha ashaanza kufanya ratiba yake, ashaanza kupanga mipango kama kuna mali hela inahitajika ni nini, si coach peke yake, whole team, TB, yani kuna hizo mipango zimefanyika. Coach ashaanza kuanalyze opponent, coach ashaanza kuanalyze selection yake ya kikosi. Sasa unapata hao wamejipanga, lakini sisi itafanyikaje vini? Sisi tunakanga ni kama tunagutukia, aya imefika mata, aya ni aje tuingie camp. Aya, so unapata team inafaa kuingia camp 2 3 weeks, tunaingia camp 10 days. Hizi siku mbili tatu zinaanza kunyongwa. Kwa nini? Kwa sababu hatujajipanga. Unapata? So again, systems in place. Na vile nilikwambia tukiongelea mambo na vilabu za Kenya, wacha watu wanafanya hizi job wako ni watu wamehitimu, tuache kupeana job kibeshte. Unapata? Hata afadhali tuanze kuwork na vitu zinaitwa performance contract kwa hizi matimu zetu.
Mkataba.
Mkataba. Kama au perform, funga virago enda nyumbani.
Coach, nashukuru sana. Labda kama sijakuachilia, kwa mkaazi wa maeneo ya Pangani, kwa mkaazi wa maeneo ya Mathare, kwa yule ambaye ana mtoto ambaye ameweza kumaliza kidato cha nne, labda hajaweza kusonga katika hatua inayofuatia kimasomo na anauenzi mpira, anaupenda mpira, angependa kucheza mpira, labda neno moja kwa yule mkazi ambaye anaweza kukufikia, na labda kama kuna njia ya kukufikia ili kuleta pamoja hawa wanadada waweze kujihusisha na mpira na waweze kusongeza mpira wa wanadada mbele. Neno la mwisho tu.
Mimi nakwanga ule coach unaweza mpata rahisi sana ukiingia kwenye mtandao, coach Kabethi Ken, Mpesa Kabethi Ken, namba yangu ziko hapo, sifichangi namba yangu. Ya pili ni sasa unataka sasa tuko na wanadada hapa, tuko na shida kubwa hata kwa department ya goalkeeping. Unaona hata mkitusikiza hapo nje, kama uko na goalkeeper mzuri sana, tuko willing kumkubalisha kwenye team. Na huo ni mchezaji, si goalkeeper peke yake. Kwenye tovuti yetu ya True Talents of Africa, enda pale, piga application yako, tupatane kwa kiwanja.
Shukran sana mtazamaji wa M04 TV, imekuwa ni fahari yangu sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuungana na Coach Kabethi Ken ambaye kwa jina la mtaani nimeweza kueleza kwamba anaitwa Coach KK, ambaye anazidi kukipiga katika maeneo haya ya Goan Institute, uwanja ambao unakaribiana na majengo ya Goan Institute. Anazidi kuelekeza na kuweza kusimamia michezo yote, ila asubuhi hii ya leo imeweza kunafasika akiweza kusimamia mchezo wa wanadada wa hapa hapa maeneo ya Pangani. Imekuwa ni furaha yangu jinsi ambavyo ameweza kujieleza. Hadi wakati ambao unafuatia, nimekuwa msimulizi wa makala haya Vincent Okinda. Nyuma ya kamera ameketi kijana mmoja, kijana mtanashati, mwite Silas Dalmas ama ukipenda kwa jina lingine Guarana. Hadi wakati ambao unafuata, asante.